Wiki ijayo, kwa sababu na watoto wasiruhusiwe kukaa karibu na mashule.
Shirika la Linda Mazingira limeendeleza mpango wa upanzi wa miti kwenye taasisi za masomo katika eneo bunge la Teso ili kuzuia uharibifu wa miundo msingi kwenye shule ambazo mara nyingi husababishwa na upepo. Kulingana na mshirikishi wa shirika hilo tawi la Busia, Patrick Ikwara, kampeni hiyo ya kupanda miti katika shule inanuia pia kuhifadhi mazingira katika taasisi zote za masomo ili kupunguza visa vya uharibifu wa mara kwa mara unaotokana na shule na ambao unasababishwa na upepo unaovuma.
We are at almost past 10% because every day, every time, everyone is planting trees. But now experiencing the forest cover itself now, it takes us more than 5 to 10 years. And as you know, Kenya, Busia County is second last. Siaya County is last. So we are urging both county government and national government and other stakeholders to ensure that we prioritize basically the issue of growing trees and planting trees based on even the hilltops, any vacant places, engaging women and even during those
Seedlings, and our target is 4,000. Although our compound is small, but we are going to create areas in order to make Kolanya green, to improve our behavior so that we can act green, walk green, and in that manner we are able to protect our infrastructure. Because when the rains started, at the onset of the rains, we were really worried. The school is very wide open. It has very few trees.
Uchaguzi wa viongozi wa shamba la Keekonyokie.